Hakuwahi kufungwa, aliwahi kudhulumiwa mara moja kwenye ligi hii ya NBC.
Msimu huu na maana unataka kusema kwamba hakuna mchezo ambao ulipoteza kwa haki? Mchezo mmoja ambao uliupoteza ni sio kwa haki.
Ukitaka kujua hilo na nikueleze kwa mapana pamoja, unajua, lakini unataka mie nikwambie kwa undani. Mechi ya Yanga na Simba iliyokuwa ya magoli 1-0 ya Ramadhani Kayoko ilikuwa mechi batili, ilikuwa mechi ni ya fedhea, mechi ni ya dhulma. Imeonekana hakuna mchambuzi hata mmoja aliyokaa kimya juu ya ile mechi, na kwa kuthibitisha hilo, yule mwamuzi akatupiwa virago kabisa, akae mbali na mpira. Hata huko kwenye ndondo kapu mitaani walikuwa hawamtaki Ramadhani Kayoko.
Ajira imeharibika.
Ilikuwa hivyo. Sasa wamekwenda wameona mtoto mdogo ndo wameanza kumrudisha kimya kimya, unamuona anarudi, lakini ile yote ni kwa ajili alidhulumu Simba. Kwa hiyo bodi ya ligi wakasemaje, huyu pale kavuruga, hebu kaa kwanza pembeni. Akakaa pembeni, nyewe wote mashuhuda, hatukumuona siku chungu mzima. Amekuja hapa mechi ya Ken Gold na Fountain Gate ndo nimeanza kumuona anachezesha. Na mechi ya pili nadhani alikuwa nadhani kama first official hapa mechi ya Azam, si ndio? Ina maana ni kwa ajili ya ile dhulma aliyofanya, na mimi sidhani wale walioshinda wameshangilia tu kwa kuwa ndio tabia yao mbaya, lakini ushindi kama ule kwa Simba sie hatuwezi kushangilia na wala hatuwezi kujinadi kuwa tumemfunga Ngogwe. Kaa sisi tungemfunga kwa nini?
Yanga wanasema unajua namna ya kukuadhibu kwa sababu rekodi hiyo mechi ya dhuluma unaitaja na kuna mechi tatu nyuma pia umeumia. Kwa hiyo maana yake nyinyi ni kama unavyosema mai wangu wanasema nyinyi ni ndio wenza wao kwamba mwasumbui.
4 mfululizo.
Nimekutajia moja, lakini nikikutajia tatu, kuna moja ya tano.
Kuna nyingine
Ya tano hamna mtu asoiona. Ile ya tano imefanya Simba kuleta watu wapya hawa. Kwa sababu gani wale wengine walitoka? Kwa sababu ya ubadhirifu. Ndio maana ukaona wengi kwenye kundi lile, wengine wameenda huko Arabuni, sijui timu gani huko, beki wetu yule, lakini wengine wamewachukua.
Wengine wamewachukua.
Unamuona baada ya tano Baleke alikuwa anapita na simu anapiga selfie na wachezaji anashangilia. Yaani sisi tumekaa jukwani tunalia, yeye kule tulompa majukumu akatupe furaha, anapiga selfie, wanacheka. Watu wanacheka, wanafurahi pamoja, wanagongeana. Kwa hiyo viongozi wakaona bwana hii haiwezekani, ubadhirifu. Kwa hiyo ukaona fagio likapita. Si umewaona wapo sasa hivi wengine? Yeah. We anza tu kwenye goalkeeper, anza kwenye fullback, anza wapi wapi, ukienda utaona katika zile tano. Au nyie hamuoni Kaina? Hamuoni we?
Ndio maana kumbe mlisajili kwa kasi.
Unaona, ina maana ndio bana sasa hivi tumeleta watoto wadogo, watoto wana nidhamu, watoto wanakwenda kufanya kazi kubwa. Unamuona leo Shomari Kapombe star. Au msikie hata mchambuzi mmoja kusema Shomari Kapombe kachoka. Shomari kachoka. Walikuwa wanachomeshwa hawa ndugu zangu nyinyi. Hawa walikuwa wanachomeshwa hawa wachezaji. Kwa hiyo sasa hivi unaona tuna timu nzuri, rotation nzuri kabisa leo. Hii mechi sisi pamoja tunajua ya upinzani, lakini mwalimu leo akasema hapana, we Diplo Fernandes Mavambo, hebu nenda pale kafukie vilaka vya uwanjani vile. Leo umemuona anafanya, lakini Elia Mpanzu kibisa wala. Huyu nikimtajaga Nabii Elia Mpanzu kibisa wala. Huyu nikimtajaga kwa sababu uwezo wake anaonyesha uwanjani sawa na Musonda 19. Elia Mpanzu kibisa wala sawa na Musonda 19.
Sasa hivi kaenda kwa Musonda.
Kwa uwezo wake, uwezo anauonyesha sawa na Lulu ya Hamisa Mobetto watano.
Yaani Musonda ule wa Yanga.
Elia Mpanzu kibisa wala.
Lulu wa Hamisa Mobetto?
Azizi K. Si ndio Lulu yake Hamisa Mobetto?
Watano.
Yaani Mpanzu mmoja huyo.
Sawa sawa watano. Ukija kwa Pacome Zouzoua sawa na Pacome saba. Sasa siku Chama inaweza kuwa 14 kwa sababu sasa hivi amezeeka sana na shughuli unaiona akichezeshwa kule anaingia dakika 5 za mwisho na benchi walinazeesha.
Chama wangapi? Anaingia chama wangapi? Mpanzu mmoja chama wangapi?
Inafikia hatua wakati mwingine tumeona kwenye mechi ya kimataifa achezi, alikuwa nje anasinzia, na nyewe shuhuda. Simliona ile picha anasinzia? Kaina, usifiche vitu bwana.
Uongo bwana.
Mimi nakutegemea we mkweli bwana. Ukumuona anasinzia?
Kwa hiyo maana
Anasinzia. Kwa hiyo ina maana ukija kule unaweza kuwapata Chama 12 kwa ile kasi anavyochukua mali, anavyowatambuka watu. Sasa usifanye mchezo, sio Chama yule alokuwa anacheza lunyasi. Mwenye shughuli yake sio yule. Huyu Chama sasa hivi anaingia dakika 15, wao wenyewe waliokuwa nao hawamwamini. Kwa hiyo ina maana mimi nikwambieni tarehe 8 Tarehe 8
Itajulikana siku ya wanawake ni ipi?
Kipigo cha mbwa mwitu. Kwa sababu gani? Kama Elia Mpanzu ataamka vizuri, Kibu Dennis ataamka vizuri, kwa sababu Kibu kwanza ana ugomvi na Ngogwe. Kibu akiwa na mechi ya Ngogwe inakuwa mechi ya kisasi kwake, washamziaki, washafanya nini, mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana unaonaga Kibu akiwapata wale, akiwakanda anawakanda kweli, anatamani kuwakanda. Akiamka Kibu vizuri leo na Ateba Mbida akiamka vizuri, aisee wale Kwa sababu anahakikisha huu ndio mwendelezo wa kuwa Mukwala anaondoka na mpira kila siku, kwa sababu umeona akafunga magoli, kajitengeneza nafasi.
Mzaramo, eh?
Tumemsajili Mukwala ili afunge, lakini leo wana Simba wote wamefurahi kuona Mukwala anafanya vile vitu, kapiga hat-trick kwenye mechi ngumu kabisa na sio ya mjomba na shangazi, sio ya dada na kaka, sio ya mama mdogo na shemeji yake, mechi ngumu kabisa. Umeiona hiyo Coast walikuwa wamekuja wanahitaji matokeo, lakini Mukwala nafasi alizopata zote kati ya mkono mpira nyavuni. Kwa hiyo kocha anaenda kujiuliza, huyu tena niweke na Ngogwe aondoke na mpira wake, anafikiria au nimweke huyu huyu leo na Lateba ambaye mechi na Azam alikuwa kwenye wakati mzuri, alikuwa akiweza kuchukua mali, anageuka, anapiga chenga, anawasubiri waje, anawapa watu, tunaondoka. Kwa hiyo itakuwa balaa, lakini ukimwangalia dogo kabisa Ladack Chasambi, hii furaha yangu mimi ya moyo wangu nikimwona anaingia huwa nafurahi sana, kwa sababu anawapita watu makwapani, lakini akikupa nikupe, ukimpa anakimbia kama simbilisi. Sasa na wale mabeki wao sasa hivi wamechoka na sindano, mapaja masozi hakuna. Yuko yule mmoja wa kulia sasa hivi nasikia anatembea magongo, sindano mbaya wewe, la haula wala quwata. Ya, una habari, watakucheka watu. Ah, yule mmoja fullback ya kulia yule sasa hivi hata miguu tena na miguu yake ilikuwa ndembe ndembe, sasa hivi hachezi kabisa. Yule fullback ya kulia nani wanamuita Otuhula, yuko wapi?
Yao, si injury, wanasema kwamba ameumia.
Anatembea sasa kuumia mchezaji unaumia, lakini yule tena kawa kuisha. Utamuona lini? Mkataba utaisha tena, atarudi kwao. Sindano zile alipokuwa anachomwa anaona tamu tamu kama sukari guru, ndo anakufa vile. Mwisho kabisa niseme tu wana Simba ndugu zangu wamefurahi leo, kina Salimu Abdalla Mhana Dario Omani huko ana furaha kubwa, lakini bila kumsahau kakangu Mau wa Kigamboni, mzee wa bandari, Jabu wa Misi Injinia, rais wa mashabiki Zanzibar, wote wamefurahi kivyovyote, furaha kubwa ya wanasimba leo wame